Wengine ni mama mboga, wengine ni watu wa bodaboda, mwingine ako na salon, mwingine ako na kinyozi, ako na duka ya bao, mwingine ako na duka ya electrical works, mwingine anauza hardware kidogo. Hao watu wote ambao tunaita micro and small enterprises, micro enterprise, small enterprise, biashara ndogo ndogo. Tumesema wakati wa kuomba kura tusimame na hao, tuwawezeshe kidogo, wapanue biashara zao, waelimishe watoto wao na pia wapate hela kidogo. Tupunguze tofauti ya matajiri wale wako na pesa mingi na wale wako na pesa kidogo. Tukutane, tujaribu kupunguza hiyo tofauti ili tuwe na nchi ambayo iko na nguvu na nchi ambayo ni thabiti. Tukasema hiyo ni bottom up, na ndio tumesema, na leo ndio imetuleta hapa ya kwamba hatutangojea ati tunangojea wakati wa kampeni, wakati kura imetangazwa, ati saa hiyo ndio tunakumbuka kuna mtu anaitwa bodaboda, alafu tunawaita, tunawapatia reflector ya 100 shillings ama 50 shillings watutafutie kura, alafu tukichaguliwa tunaenda tunarudi siku ya kampeni ndio tena tutakuja kuwatafuta. Tukasema hatutafanya hivyo kwa sababu hiyo sio uongozi, hiyo ni kutumia wananchi vibaya. Kama umesafiri na wananchi wamekuchagua kama kiongozi, safiri nao wakati wote, ama hata wakati hakuna uchaguzi, wasaidie, watafutie maendeleo. Ndio siku ya kampeni ikifika, mtakuwa mmezoeana na hata wewe kiongozi mambo yako itakuwa rahisi. Hatutangojea siku ya kampeni ndio tunatafuta ati mama mboga kumnunulia apron ya shilingi 100 ndio atupigie kura. Tutatembea nao safari hii, saa hii, sio kesho, sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Na nimesikia kuna watu wamekasirika, sijui ni kina nani, ati wanasema tusisaidie hao watu wa biashara ndogo ndogo, ati tunawahonga. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Kuna mtu amewahonga? Kuna mambo ya hongo hapa? Iko makosa kusaidia akina mama wa mama mboga wapate stock zaidi ya kufanya biashara yao? Kuna makosa anywhere? Iko makosa ya kusimama na watu ya bodaboda? So we remain focused. Na nimesema hivi, wacha nirudie. Hii biashara ndogo ndogo sio tu hii pesa kidogo kidogo hii tunawasupport naye, ati hiyo ndio kitu peke yake serikali inafanya. Nimesema ya kwamba tumeanza program ambao sana sana ni ya wanabiashara wale ni vijana, wanaume kwa wanawake. Inaitwa NYOTA, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hiyo program ambayo tunaanza sasa hii mwaka ni ya bilioni 28 katika sehemu ya Kenya yote, na kila ward katika Kenya tutatafuta biashara 70 ambao serikali itawapatia shilingi 50,000 kila biashara. Wacha nirudie hii program ya NYOTA, National Youth Opportunities Towards Advancement. Tunatafuta biashara 70 katika kila ward, na sio biashara kubwa, ni biashara ya watu wadogo, watu ambao wameumizwa na maisha kwa siku nyingi, watu ambao wametumiwa na wanasiasa na kupewa pesa kidogo, shilingi 100, ati kupiga nduru na kupigia kelele watu wengine. Biashara 70 kila ward sitaanza kupewa shilingi 50,000 ya kupanua biashara yako ndogo ndogo. Na hiyo.